Karibu mpenzi mtazamaji wa Lumen TV katika kipindi maalum kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania, maalum kwa ajili ya kanda ya kaskazini. Mimi naitwa Deo Mosha na mezani ninao wageni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania kanda ya kaskazini TCRA. Kwa wale ambao hamfahamu, Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania ina kanda kadhaa na leo hii tutakuwa kanda ya kaskazini yenye mikoa minne: mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara pamoja na mkoa wa Tanga. Na naye hapa meneja wa kanda ya kaskazini Mhandisi Imelda Salim, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Vile vile naye afisa TEHAMA Julius Felix Kola, karibu sana katika kipindi chetu hiki maalum kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA kanda ya kaskazini. Kipindi hiki mtazamaji ni kipindi maalum na tunatazama hasa kuhusiana sana na kampeni hii ambayo ina umaarufu mkubwa sana hasa katika kanda ya kaskazini. Wengi mmewahi kuisikia, lakini leo mtaisikia kwa undani zaidi kuhusiana hasa na nini hasa utakaposikia neno hili Kwea Kidijitali. Leo hii ninao hapa wataalamu wataeleza kwa undani kwamba tunaposikia neno hili Kwea Kidijitali maana yake ni nini. Mhandisi Imelda Salim, mtazamaji hivi sasa anakutazama akitaka kujua hasa kwamba Kwea Kidijitali maana yake ni nini? Hii kampeni ambayo mmeipa jina hili Kwea Kidijitali maana yake ni nini na nini kiko ndani hasa ya kampeni hii?
Asante sana. Kwanza nianze kwa kueleza kwa ufupi kwa faida ya watazamaji wetu, angalau waweze kufahamu Mamlaka ya Mawasiliano ni taasisi inayojishughulisha na nini, ili wakati tunaendelea na mjadala wetu wote tuweze kuwa pamoja, waweze kuona ni kwa nini tuna hii kampeni na kwa nini tunaifanya. Sisi ni taasisi ya umma ambayo imepewa jukumu la kusimamia sekta ya mawasiliano hapa nchini. Na tunapozungumza sekta ya mawasiliano, ndugu mtazamaji, aelewe kwamba ni sekta ambayo ndani yake kuna sekta ndogo ndogo tatu. Sekta ya kwanza ni mawasiliano ya simu pamoja na huduma zote za internet. Lakini sekta ya pili tunasimamia masuala yote ya utangazaji ambayo ndani yake kuna utangazaji kwa njia ya redio na televisheni pamoja na televisheni ama redio kwa njia ya mtandao. Na ya tatu, mamlaka yetu inasimamia sekta ndogo ya posta pamoja na usafirishaji wa vifurushi. Kwa hiyo hiyo ndo sekta ya mawasiliano ambayo sisi TCRA tunaisimamia. Nirudi kwenye hoja ya hii kampeni ambayo tumeipa jina ya Kwea Kidijitali. Kwa wale ambao ni Waswahili, kukwea ni kama kupanda. Mtu anapokwea maana yake anatoka kwenye ngazi moja ya chini anaenda kwenye ngazi nyingine ya juu. Na sababu ya kuiita hii kampeni Kwea Kidijitali, tulitaka tuoneshe namna ambavyo sasa hivi teknolojia ya mawasiliano, teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA imechukua nafasi kwenye kuwezesha mambo mengi sana, sio tu kwenye masuala ya kawaida ya kijamii, lakini pia hata kwenye maeneo ya kiuchumi, maeneo ya kibiashara na kadhalika. Kwa hiyo mtazamaji akisikia Kwea Kidijitali apate idea ama apate wazo la kwamba tunalenga kumfanya kila mtu apige hatua tunapoelekea kwenye masuala ya uchumi wa kidijiti. Kwa hiyo tuende pamoja, tukue, tupige hatua kwenye ulimwengu wa kidijitali. Ndio sababu kampeni yetu ikaitwa Kwea Kidijitali. Na ndani ya hii kampeni kimsingi tunalenga kuwaelimisha wananchi na kupeleka taarifa kuhusiana na masuala mbalimbali yaliyopo kwenye sekta yetu ya mawasiliano ambayo yatamwezesha huyu mtu ama huyu mwananchi kuona nafasi ama fursa kwenye ulimwengu wa kidijitali. Ndani yake kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, tunalenga kupeleka elimu inayohusiana na masuala ya umiliki na uhakiki wa laini za simu. Kama wananchi wanavyofahamu, tumepita kwenye zoezi la muda mrefu la kuhamasisha usajili kwa mfumo wa alama za vidole au biometria. Tayari ile hatua kwa kiasi kikubwa tumeifanikisha. Lakini hatua ya pili ni ile ya watu waliosajili laini kuweza kuhakiki laini ambazo zimesajiliwa kwenye mitandao kwa kutumia vitambulisho vyao. Kwa hiyo Tunalenga kumhamasisha ama kutoa elimu kwa wananchi kwenye eneo la kwanza la uhakiki wa laini za simu ambazo zimesajiliwa mitandaoni. Labda baadaye tutaeleza kwamba kwa nini tunasisitiza ama kwa nini kuna umuhimu au haja ya watu kuhakiki laini za simu. Eneo la pili ambalo kampeni yetu inajikita ni kwenye swala la kupeleka uelewa kwa wananchi kuhusiana na masuala ya unyanyasaji mitandaoni. Unajua, kadri matumizi ya huduma za mawasiliano yanavyoongezeka, hususan mitandao ya kijamii, kuna mambo mengineyo ambayo yanaibuka, yanajitokeza, ambayo yanaleta usumbufu kwa watu, yanaleta sintofahamu kuhusiana na matumizi mabaya. Na mojawapo ya matumizi ya mabaya ni hili swala la unyanyasaji mitandaoni. Mtu kutumia taarifa za mtu mwingine kinyume na ridhaa yake ama kumdhalilisha kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tunalenga pia kupeleka uelewa kwenye hilo eneo. Na eneo la mwisho ni eneo la kuainisha ama kuonesha fursa mbalimbali zilizopo kwenye ukuaji wa teknolojia sasa hivi duniani kote. Ama wananchi wameshasikia mara nyingi, hata serikali inazungumza kuhusu uchumi wa kidijiti. Uchumi wa kidijiti unabebwa na TEHAMA, ndio msingi mkuu wa uchumi wa kidijiti. Kwa hiyo tunalenga pia kama mamlaka ya mawasiliano, kama sehemu ya jukumu letu, kupeleka elimu pia kwa wananchi kuhusiana na fursa ama namna ambavyo wanaweza wakafaidika na fursa zinazoletwa na uwepo wa uchumi wa kidijitali na matumizi ukuaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo hayo ndio maeneo matatu ambayo kampeni yetu ya Kwea Kidijitali inahusika nayo.
Asante sana Mhandisi Imelda kwa kutoa utangulizi huo, na hakika mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa wakati huu kupitia Lumen TV utakuwa umepata utangulizi huo na maneno yale ambayo ni ya msingi ya kufahamu kwamba kampeni hii ya Kwea Kidijitali hasa inahusiana na mambo gani. Yako mambo matatu hapa mhandisi ameagusia kuhusiana hasa na yale ambayo tutaendelea kujifunza pamoja kwa vipindi kadhaa ambavyo tutakuwa navyo hapa hapa Lumen TV. Jambo la kwanza ni uhakiki wa laini zetu za simu, ameligusia hapa mhandisi, tutazama ndani katika kutazama hasa ni mambo gani hayo, lakini kuna swala jingine ambalo ameligusia hapa kuhusiana hasa na vitendo vya unyanyasaji mitandaoni. Haya tumekuwa tukiyashuhudia, lakini mhandisi ataeleza kwa kina kuhusiana haya katika vipindi vitakavyoendelea. Lakini ziko fursa za kiuchumi ambazo tunaweza kuzipata kupitia hasa mitandao hii ya kijamii au kupitia mitandao mbalimbali ambayo tumekuwa tukitumia siku kwa siku. Leo hii tutajikita zaidi katika kutazama hasa kuhusiana na uhakiki wa laini za simu. Mhandisi, hem waeleze watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa kuhusiana hasa na uhakiki huu wa laini za simu. Kuna sababu gani au umuhimu gani sasa wa mtazamaji anayetutazama hivi sasa kwamba analazimika sasa kwenda kuhakiki tena laini za simu au laini yake ya simu kama anazo mbili tatu au wengine wanazo zaidi ya hizo, kuna umuhimu gani? Tunafahamu kulikuwa kuna zoezi lililoendelea hapa nyuma kuhusiana hasa na kuzisajili. Nafikiri hata mimi mwenyewe nimeshasajili tayari laini yangu ya simu kupitia fingerprint, mfumo wa kibiometria.
Mfumo wa kibiometria.
Tumeshafanya hivyo tayari. Na sasa kuna umuhimu gani sasa unaniambia au unamwambia mtazamaji hivi sasa kwamba aende kuhakiki tena laini yake ya simu, na uhakiki huo unakuwa kuwaje, taratibu zake zikoje, nisipofanya hivyo madhara yake ni nini? Mhandisi, karibu.
Asante. Labda kabla hatujaenda kwenye swala la kwa nini mtu aweze kuhakiki laini yake ya simu, ni vizuri tukawakumbusha watazamaji wetu namna ambavyo zoezi la uhakiki linafanyika. Kimsingi, kama nilivyoeleza, tumepiga hatua kubwa sana kwenye matumizi ya TEHAMA kwenye kufanikisha utoaji wa huduma mbalimbali. Si tu kwenye ngazi za taasisi, lakini hata serikali yenyewe. Sasa hivi tunaona huduma nyingi sana za serikali zinapatikana kupitia nini? Mitandao. Na ni mitandao ambayo imeunganishwa na simu zetu, unaweza ukapata huduma mbalimbali ukiwa nyumbani kwa kutumia simu yako. Kwa hiyo hata watoa huduma wakati wa kuona namna gani watumiaji wa huduma za mawasiliano watafanikisha ili zoezi la kuhakiki pasipo kuleta usumbufu. Kama mnakumbuka watazamaji, zoezi la usajili wa laini ulikuwa unafanyika, mtu lazima uwepo mahali kwa yule afisa ambaye atachukua alama za vidole na taarifa zako nyingine, unakamilisha usajili wa laini. Lakini kwenye zoezi la uhakiki ikaonekana kwamba inafaa sasa TEHAMA ichukue nafasi yake. Kila kitu kifanyike pasipo ulazima wa mtu kwenda mahali apange foleni kwa ajili ya kuhakiki usajili wa laini zake za simu. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linafanyika na mtu mwenyewe kupitia simu yake. Kwa hiyo kupitia simu yako ya mkononi iko menyu maalumu ambayo imetengenezwa ya kumwezesha mtu kuhakiki laini zake za simu. Na hiyo menyu ni menyu ambayo inahusika na taarifa zote za usajili wa laini ambayo ni nyota 106 alama ya reli. Kwa hiyo mwananchi kupitia simu yake akibonyeza nyota 106 alama ya reli atapata menyu ndogo ambayo inamwelekeza nini anataka kufanya. Mathalan, endapo unataka kujua tu laini ambazo umesajili kwa kutumia kitambulisho chako ndani ya mtandao huo. Kwa mfano mtu amesajili laini za mtandao wa TTCL ama Airtel kwa mfano. Kupitia simu yako ambayo ina ile laini ya TTCL ama Airtel, ukibonyeza nyota 106 alama ya reli utaambiwa kwenye ile menyu ndogo endapo unataka tu kuangalia ni laini zipi zimesajiliwa kwenye huo mtandao ulionao, kama ni TTCL, kama ni Vodacom, Airtel, Tigo na kadhalika. Utachagua, utakachohitajika tu kuwa nacho ni ile namba yako ya NIDA, kwa sababu utahitaji kuiandika ile namba yako ya NIDA ili kuweza kupata sasa, je, kwa kutumia hii namba yangu ya NIDA ni laini zipi zimesajiliwa kwa kitambulisho au kwa namba hii ndani ya huo mtandao. Lakini pia ile menyu imeweka pia uwezekano wa mtu kujua. Inawezekana nina laini na natumia laini ya Halotel kwa mfano, lakini pasipo wewe kujua, yumkini kitambulisho chako kilishawahi kusajili laini kwenye mitandao mingine. Kwenye menyu kuna nafasi ya wewe kuangalia laini zilizosajiliwa kwenye mitandao mingine. Kwa hiyo utapokea ujumbe pale pale kwenye skrini ya simu yako, lakini utapata na ujumbe kwa njia ya message. Itakuonyesha kwamba kitambulisho chako chenye namba hizi kimesajili laini hizi kwenye ile mitandao. Kwa hiyo itakuainishia kama ni Tigo umesajili laini hizi, kama ni mbili TTCL labda laini tatu, Vodacom laini moja, Airtel laini ngapi na kadhalika. Kwa hiyo zoezi la usajili ni zoezi ambalo mtu analifanya yeye kwa wakati wake.
Kwa unataka kusema hivi mhandisi kwamba silazimiki kwenda kwenye ofisi labda ya mtandao fulani kwa ajili ya kufanya zoezi hilo, naweza kufanya mwenyewe nyumbani kwangu.
Zoezi la kuhakiki unafanya mwenyewe nyumbani kwako. Hapo ulipo unaweza kuhakiki laini zako za simu zilizosajiliwa kwenye mitandao.
Kama sijahakiki sasa, yule mtu wa huduma anatajuaje kwamba mimi sijahakiki? Maana kumekuwa na vitu vingi sana, labda tutamsikia baadaye afisa TEHAMA atatueleza kwa undani kuhusiana na hili. Wale watu ambao wanatuma message kwa au ujumbe kwamba tuma fedha hii mahali fulani kwa ajili ya kuthibitisha labda shindano fulani ambalo umelicheza ambalo hata sijalicheza mimi shindano hilo. Sasa hapa inakuwaje mwandishi, labda kabla hatujamsikia hapa afisa TEHAMA akizama katika kueleza hili, zoezi hili litasaidia kuwapunguza hawa ambao wanafanya hivi au inakuwaje? Maana nimejaribu kusikiliza hapa kwamba kama mimi mwenyewe nyumbani kwangu naweza kuingia 100 na star 106 reli na kuingia pale, na hawa watu nao wanaweza kufanya hivyo hivyo na maisha yakaendelea kama kawaida.
Aha, kuna vitu viwili viko kwenye hili zoezi la kuhakiki laini ambazo zimesajiliwa kwa kutumia kitambulisho chako. Kitu cha kwanza ni ile simu ambayo wewe unataka kuihakiki kwamba imesajiliwa kwa kutumia kitambulisho chako, na jambo la pili ni ile nambari ya NIDA. Kwa hiyo hivyo vitu viwili ni vya kwako wewe. Wakati unapohakiki, tunategemea kwamba taarifa zile zitakuwa zinakuhusu wewe ambaye ni mmiliki wa ile laini na mmiliki wa ile namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA ambacho kimetumika kusajili ile laini. Na lengo ni hilo kwamba kama endapo imetokea kwa namna yoyote ile namba yako ya NIDA imetumika visivyo, yaani mtu mwingine ameitumia namba yako ya NIDA kusajili laini ambazo wewe huzifahamu, hili zoezi ndilo litakupa sasa wewe kujua kwamba hivyo ndivyo ama la, kwamba je, kuna mtu anamiliki laini za simu ambazo zimesajiliwa kwa kitambulisho changu pasipo mimi kujua. Endapo utakutana nazo kupitia hili zoezi la kuhakiki laini, utapaswa sasa kuwasiliana na mtoa huduma husika. Mathalan, Mimi ninajua laini nilizozisajili mimi kwa kitambulisho changu cha NIDA ni laini mbili. Laini ya mtandao wa Halotel labda na laini ya TTCL. Lakini kumbe inawezekana pasipo ridhaa yangu, kwa namna yoyote ambayo mtu mwingine ametumia namba yangu ya NIDA kusajili laini ambazo mimi sizimiliki wala haziko kwenye ufahamu wangu kwamba kuna laini zinazotambulika zimesajiliwa na kitambulisho changu lakini si za kwangu. Nikifanya hili zoezi la uhakiki nyota 106 alama ya reli, nikagundua kuna laini mbili za Airtel kwa mfano, ama laini tatu labda za Vodacom au mtandao mwingine wowote, sizifahamu, si za kwangu, nitapaswa kuwasiliana na hao watu wa huduma husika ili nizikane, niziondoe zile laini kutoka kwenye usajili wangu ili nibaki tu na zile laini ambazo zinanihusu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna huo muunganiko wa vitu viwili, swala la kitambulisho na swala la hizo laini ambazo zimesajiliwa kwa kutumia hicho kitambulisho. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza zoezi la uhakiki ni muhimu sana, ili tunapoenda huko sasa kwenye masuala ya matumizi ya huduma za mtandao na uchumi wa kidijiti, laini ya simu itakuja kuwa kama ni kitambulisho changu kwenye kufanya mambo mengi mtandaoni. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu akahakiki laini zake na kujua kwamba ni laini zipi ambazo zimesajiliwa kwa kutumia kitambulisho chake cha NIDA.
Asante mhandisi. Labda tumsikilize hapa kidogo afisa TEHAMA Julius Felix. Juzi juzi tu kama wiki mbili au moja na nusu imepita, nimepokea ujumbe kupitia simu yangu kwamba umeshinda milioni 50. Nilifurahi sana kwa sababu ilikuwa ni fursa, milioni 50 si haba. Lakini baadaye ujumbe mwingine ukaja ukasema kwamba tuma 100,000 ili kuthibitisha au kufanya fedha yako iweze kurudi kwenye simu yako kupitia mtandao unaotumia. Lakini nilimjibu tu kirahisi kwamba basi hiyo 100,000 unataka nikutumie ikate huko huko kwenye hiyo fedha ambayo nimeshinda, ili tumalizane juu kwa juu, tusilazimike kudaiana baadaye. Baadaye yule mtu alipotea na nilipopiga ile namba haikupatikana tena baada ya kumjibu. Lakini mwanzoni ilipatikana, nilipomjibu vile tu akurudia tena. Hawa watu wamekuwa wakisumbua sana. Meneja wa TCRA kanda ya Kaskazini ameeleza vizuri kabisa kwamba zoezi hili linaweza kumaliza kabisa utata ambao unaendelea hivi sasa. Tulifikiri labda mwanzoni ilipotokea kwamba tusajili laini zetu kupitia alama za vidole labda lingeliweza kumalizika. Lakini sasa nafikiri kama kumekuwa na jambo ambalo labda ninyi mnaweza kulieleza vizuri kwamba kwa nini kwa zoezi la kwanza imeshindikana, sasa kumekuwa na zoezi la pili la kwamba watu wahakiki kwamba mimi ni hakiki kwamba laini yangu labda ya mtandao fulani ni ya kwangu. Lakini najua hawa watu wanaofanya hivi, hizi laini zimesajiliwa na zinaonekana kabisa zimesajiliwa kwa jina fulani. Hebu mwambie mtazamaji anayekutazama hivi sasa kwamba kwa zoezi hili inakuwaje.
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji na wasikilizaji na watazamaji vile vile. Kwa kwanza nafurahi, nafarijika kwanza kuona kwamba wewe kwenye hiyo incident uliweza kuangalia, kujua namna gani ambayo unaweza ukakwepa huo mtego wa uhalifu. Sasa sio wote wana hiyo elimu ya kwamba wakitumiwa message kama hizo wafanye nini. Wengine wanafikia hatua ya kuingia tamaa na kutuma hizo pesa. Kwa hiyo kumekuwa na utapeli mwingi sana ambao unaendelea mtandaoni. Na haya ni makosa ya kijinai kama yalivyo makosa mengine tu. Na zoezi hili limewekwa makusudi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata in case ikitokea tatizo kama hilo, kwa sababu unajua tatizo ni kubwa na watu ni wengi, watumiaji ni wengi wa mtandao, lakini tatizo kama hilo likitokea wakati simu zote zimehakikiwa, zimesajiliwa kwanza na zikahakikiwa, ni rahisi sana sasa kwa wenzetu wa jeshi la polisi ambao wanasimamia sheria kumkamata mhalifu. Lakini kwa sasa hivi hali iliyoko sasa hivi kuna watu wengi ambao wanamiliki mathalani wewe unaweza ukawa na simu yako ambayo ina registration ndani ya simu ya namba ambayo huifahamu. Ndio hicho alichokuwa anaongelea meneja, kwamba lazima uhakiki ili kuhakikisha hizo namba zinaondoka. Sasa kuna watu baadhi ambao bado hawajapitia utaratibu wa kuhakiki namba zao.
Sasa kutokuhakiki ni kwamba unamaanisha kwamba una umiliki halali wa ile namba ambayo imesajiliwa kwenye simu yako yoyote ile, hata kama ni namba 10. Sasa ikitokea kwamba ile namba imefanya makosa sehemu yote, itakuwa ni ngumu sana kwa wasimamizi wa sheria kujiridhisha kwamba wewe uko salama, na wewe unaweza ukajikuta unaingia kwenye matatizo ambayo haukustahili kuingia. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kuhakiki na kuangalia kwamba namba zote ulizonazo zinazoonekana kwenye simu yako, kama utaratibu ambao umeshatolewa hapo awali, *106#, unaangalia namba zote ambazo zimesajiliwa unaziona kwenye simu yako, je, ni kweli ni za kwako? Na kama sio za kwako, basi unatoa taarifa mapema kwa mtandao wako ili uweze kuondolewa ama hiyo namba iweze kuondolewa. Lakini kiukweli ni kwamba elimu bado ni inahitajika, na ndio maana tunatumia nguvu sana kufikisha elimu sasa kwa watumiaji wa mitandao kwamba jamani, hili zoezi la kuhakiki ni kwa ajili ya usalama wetu wenyewe. Watu waitumie hii fursa, watu watumie hii fursa.
Asante sana afisa TEHAMA kwa kufafanua vizuri, na hakika mtazamaji ambaye anatufuatilia hivi sasa kupitia Lumen TV, kipindi maalum kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania, utakuwa umepata mambo ambayo yatakusaidia kuhakikisha kwamba unahakiki mapema laini yako ya simu. Kama una laini 3, 4, 5, basi unaweza kuingia katika menu kupitia *106 reli, alafu utapokea maelezo pale, utaingiza namba yako ya NIDA, na baada ya hapo basi unaweza kuona kwamba ni laini ngapi umezisajili kupitia alama ya vidole, kupitia wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Vinginevyo basi kama unaona kuna namba imejitokeza pale ambayo uifahamu, basi unatoa taarifa katika mamlaka husika.
Ni kweli, na kuna wakati ambapo labda niongezee kidogo, kuna mazingira ambayo yumkini kuna laini ambazo ulizisajili wakati fulani, lakini huzihitaji tena.
Naam.
Kuna wakati ambapo unaweza ukajikuta labda mathalani ulisafiri mahali ambapo laini ambayo unaitumia mara nyingi, kule mtandao kule ulikoenda labda mawasiliano hayakuwa mazuri sana, ukalazimika kusajili laini ya mtandao fulani kule ulikokuwa umetembelea kwa ajili ya matumizi ya muda mfupi. Hii ni nafasi pia badala ya kuendelea kumiliki laini nyingi ambazo kimsingi huzitumii, huna matumizi nazo. Ni vema pia kupitia hili zoezi, si wakati wote ambapo unaweza ukakumbuka kwamba kuna wakati nilienda kijiji fulani, mkoa wa Njombe mathalan, nilisajili laini ya mtandao fulani, lakini niliitumia muda mfupi tu. Baada ya kurejea mahali nilikokuwa natokea, labda unaishi Arusha, ile laini tena inawezekana huitumii tena. Kwa hiyo ukihakiki pia itakukumbusha kwamba kumbe kuna laini ya mtandao fulani ninayo, lakini kwa sasa sihitaji. Unaweza pia ukapata nafasi ya kwenda kwa mtoa huduma wako na kuiondoa ile laini kwamba sasa hivi sihitaji tena kuitumia hii laini, ukabakiwa tu na zile ambazo kimsingi unazihitaji kwa ajili ya matumizi.
Kwa mfano mhandisi, mimi labda nilikuwa na mtandao fulani, baadaye labda katika mazingira tu labda ya nyumbani au kazini, ile line imepotea katika mazingira ambayo sikuweza kujua nimeiweka wapi.
Ndio.
Na hii baadaye labda nimeamua kuchukua line nyingine na maisha yameendelea. Nimekuja sasa kwenye menu hii ambayo umeniambia niingie katika menu hii, nimeangalia, nimegundua kumbe line fulani hii namba hii niliitumia wakati fulani na baadaye ilipotea katika mazingira ambayo sikuyajua, ambayo sio hatarishi, na labda niseme hivyo. Natakiwa kufanyaje?
Aha. Kitu cha kwanza, wakati wa upotevu wa laini ya simu, kama umekumbuka kwamba kuna laini fulani nilikuwa nayo lakini imepotea katika mazingira ambayo wewe huyakumbuki au huwezi kuyajua, kitu cha kwanza muhimu ni kutoa taarifa kwa mtoa huduma ili ile laini kwanza iweze kuzuiliwa isiendelee kufanya mawasiliano kwenye mitandao. Hilo ni jambo muhimu sana. Lakini endapo imetokea muda umepita, umesahau hata kwamba kuna laini ilikuwa nayo na imepotea na vitu kama hivyo, bado kama laini ilikuwa imesajiliwa kwa kutumia kitambulisho chako, unayo nafasi ya kutoa taarifa kituo cha polisi ili upate ile taarifa ya upotevu, loss report.
Loss report ndio itakusaidia sasa unapoenda kwa mtoa huduma kwamba nataka kuifuta hii line kwenye usajili wangu. Kwa nini? Kwa sababu line imepotea au simu ilipotea pamoja na line ilikuwa humu ndani. Kwa hiyo unaweza ukachukua hizo hatua. Ninachosisitiza ni kwamba taarifa ya upotevu wa line ya simu ambayo ilikuwa imesajiliwa kwa kutumia kitambulisho chako ni vizuri ikapelekwa mapema kwa mtoa huduma ili laini izuiliwe isiweze kufanya mawasiliano kwenye mitandao, na pia kwenye kituo cha karibu cha polisi kwa ajili ya kuweka kumbukumbu, kwa sababu kama hujui laini yako ya simu imepotea katika mazingira gani, kuna uwezekano ilianguka, mtu akaiokota, na yule mtu aliyeokota pia pasipokuwa na uelewa akaendelea kuitumia tu kwa sababu aliweka kwenye simu akakuta kumbe laini inasoma kwenye mtandao, akaendelea kuitumia kama kawaida. Kwa hiyo ni vizuri ukatoa taarifa kwenye kituo cha polisi na pia kwa mtoa huduma wako endapo kuna mazingira ya upotevu wa laini ya simu ambayo imesajiliwa kwa kutumia kitambulisho chako.
Asante. Mimi mtazamaji nina kitambulisho changu cha NIDA kiko hapa, na baada ya zoezi hili, baada ya kipindi hiki kumalizika tu, nitaingia kwenye mfumo ili kuhakiki laini yangu. Kwa hiyo unachotakiwa kuwa nacho mtazamaji, unatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA kama ambacho au namba.
Au namba.
Kuna ambao labda wamepoteza au mazingira mengine yamekuwa hivyo, lakini amebahatika kuwa na namba tu, anaifahamu namba yake, basi unaingia pale kwenye mfumo, unaingiza namba ya simu na namba ya kwako ya NIDA hapa, maisha yanaendelea, unaweza kuhakiki. Kwa hiyo unajua watu wamekuwa na wasiwasi hapa kwamba lazima kwenda kwenye kituo cha mtoa huduma au mahali fulani.
Hapana.
Maana kuna watu wanaweza kutumia fursa hii vile vile kusema njooni ili kuhakiki line lipa 1000.
Hapana.
Maana watu wanaweza kuchukua kama fursa hii
Ni kweli. Hapana, ni kiasi cha mtu kufanya yeye mwenyewe kwa nafasi yake na kwa muda wake, lakini utalazimika tu kwenda kwa mtoa huduma endapo kuna laini za simu huzifahamu ama unahitaji kuzikana ziondolewe kwenye usajili wako. Pale ndipo unahitajika kwenda kwa mtoa huduma. Na niwakumbushe wananchi kwamba hii huduma tulikuwa tunazungumza hapa ni bure. Kwenda kwenye ile menu nyota 106 alama ya reli, haulipi chochote, yani hautozwi kutoka kwenye salio lililomo kwenye simu yako, ili kila mmoja awe huru, asije akafikiri kwamba, na unaweza ukaangalia mara nyingi upendavyo bila tozo lolote.
bila tozo lolote.
Kwa hiyo hata kama utaangalia nyota 106 alama ya reli mara 5 mara 10, hautozwi kitu chochote.
Lengo ni kujiridhisha kwamba namba zinazojitokeza pale ni za kwako na unazimiliki.
Ni za kwako na unazimiliki na unazihitaji.
Mtazamaji, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya mada ambayo ni pana sana kuhusiana hasa na namna ambavyo tunapaswa kufanya sisi kama watumiaji wa laini za simu kuhakiki laini zetu za simu. Tumewasikia hapa wataalamu wetu kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania. Tulikuwa hapa na Mhandisi Imelda Salim, yeye ni meneja wa kanda ya Kaskazini kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania. Vile vile nilikuwa naye hapa afisa TEHAMA Julius Felix Kola, na kwa pamoja ametoa elimu kuhusiana hasa na namna ambavyo tunapaswa kufanya sisi kama watumiaji wa laini za simu kwenda kuzihakiki laini zetu. Kama ambavyo nimesema pale awali kwamba mada hii ni pana sana, na leo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Kipindi kijacho tutaendelea katika kutazama sehemu ya pili ya mada hii au elimu hii ambayo imekuwa ikitolewa hapa kuhusiana hasa na sisi watumiaji wa laini za simu kwenda kuzihakiki laini zetu za simu. Zoezi hili tunaweza kulifanya sisi wenyewe pale tulipo nyumbani. Unaingia tu katika mtandao wako, katika simu yako unabonyeza tu star 106 reli, alafu utaona yanaendelea pale, basi utaweza kuingia pale na kuhakiki laini yako ya simu peke yako pale nyumbani ulipo hivi sasa, mtazamaji wetu. Mimi ni Deo Mosha, endelea kutazama Lumen TV. Karibu katika kipindi kijacho katika kutazama hasa elimu hii ambayo imekuwa ikitolewa hapa na wataalamu wetu kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania, tukitazama hasa kuhusiana hasa na zoezi linaloendelea la kuhakiki laini zetu za simu.